Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji kupitia hapa Khairo TV, hakika leo tumekutana tena katika siku nyingine katika mwendelezo wa tafsiri na maana za majina ya watoto wa Kiislamu herufi baada ya herufi, na leo katika mwendelezo tutaendelea na herufi M kwa watoto wa kiume. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukianza na jina hili la Muhibbu. Jina hili la Muhibbu maana yake ni mwenye kupendwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muthanna. Jina hili la Muthanna maana yake wa pili. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mufid. Jina hili la Mufid maana yake mwenye faida au mtu mwenye manufaa kwa jamii. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muhtadi, maana yake aliyeongozwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muwafaq. Jina hili la Muwafaq maana yake mtu aliyefanikishwa. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Murshid. Jina hili la Murshid maana yake mwelekezi, mwongozaji. Jina lingine ni jina la Maisar. Jina hili la Maisar maana yake ni urahisi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mughni, maana yake ni mwenye kutosheleza. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muqaddam. Jina hili la Muqaddam maana yake ni mtu aliyetangulizwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muhi. Jina hili la Muhi maana yake mhuishi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mazyad. Jina hili la Mazyad maana yake ni kuongezeka. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Maaruf. Jina hili maarufu maana yake ni jambo linalojulikana au mtu maarufu, mtu anayejulikana, ndio maana ya jina hili maarufu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Makhdum. Jina hili la Makhdum maana yake kiongozi anayetumikiwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muqarrab. Jina hili la Muqarrab maana yake aliyekaribishwa kwa heshima, mtu aliyekaribishwa kwa heshima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mu'taz. Jina hili la Mu'taz maana yake wa kujitenga na maovu, mtu wa kujitenga na maovu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mufakkir. Jina hili la Mufakkir maana yake mtu ambaye mfikiriaji, mwenye kufikiria. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mu'tamid. Jina hili la Mu'tamid maana yake ni mtu mwenye kutegemewa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muntaqim. Jina hili la Muntaqim maana yake mlipiza kisasi kwa haki. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mutaallim. Jina hili la Mutaallim maana yake mtu anayejifunza. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Mujtaba. Jina hili la Mujtaba maana yake aliyechaguliwa, mtu aliyechaguliwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mutawakkil.
Jina hili la Mutawakkil maana yake mtu mwenye kutegemea. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muhandis. Jina hili la Muhandis maana yake ni mhandisi au engineer. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muqit, maana yake mlinzi wa riziki. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Mufarrih, maana yake mtu mwenye kufurahisha, mwenye kufurahisha. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mudathir, maana yake aliyejifunika, mtu aliyejifunika. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Munasib. Jina hili la Munasib maana yake anayefaa, anayestahiki kwenye jambo fulani. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Mudhaffar. Jina hili la Mudhaffar maana yake aliyefaulu, mshindi, aliyefaulu au mshindi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mubarak. Jina hili la Mubarak maana yake mwenye baraka, mtu mwenye baraka. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Mustafa. Mustafa, jina hili maana yake mtu aliyechaguliwa au aliyeteuliwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Malik. Jina hili la Malik maana yake ni mfalme. Jina hili la Malik maana yake ni mfalme. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mansur. Jina hili la Mansur maana yake aliyesaidika au mshindi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mazin. Jina hili la Mazin maana yake wingu lenye mvua, wingu la mvua. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Ma'mun. Jina hili la Ma'mun maana yake mtu mwenye kuaminika mbele ya watu, anaitwa Ma'mun. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Mu'tasim. Jina hili la Mu'tasim maana yake anayeshikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mughith. Jina hili la Mughith maana yake msaidizi au mkombozi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mujahid. Jina hili la Mujahidu maana yake mtu anayefanya juhudi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mukhtar. Mukhtar, mtu ambaye aliyechaguliwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Muammar. Muammar jina maarufu sana na maana yake mwenye maisha marefu au mwenye umri mrefu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mubin, maana yake wazi au bayana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Munir. Jina la Munir maana yake mwenye nuru, mtu mwenye nuru. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Munawwar. Maana ya jina Munawwar, mtu aliyetiwa nuru, mtu aliyetiwa nuru. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Murtadha, mtu aliyeridhika. Mtu aliyeridhika ni Murtadha. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina maarufu sana, nalo ni jina la Mas'ud. Maana yake ni mwenye baraka, mwenye furaha. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Madhar. Jina hili la Madhar maana yake ni mahali pa kuonekana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Matin. Jina hili Matin maana yake imara, thabiti. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Majid.
Majid maana yake mwenye heshima na utukufu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Munir, maana yake ni mwenye kung'aa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Mahir, maana yake mwenye ustadi au mtu mtaalamu, ndio Mahir. Ni jina maarufu sana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina Manaf. Jina Manaf maana yake kimo cha juu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni Muqbil, maana yake anayekuja mbele. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa majina haya 50 na maana zake yanayoanzia na herufi M au Mim kwa watoto wa kiume wa Kiislamu. Mpenzi mtazamaji, sina la zaidi ila ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, comment, kulike na share ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa nisema billahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah. Allahumma ansur Gaza, Allahumma ansur Falastin wa muqawama.